Lishatoboka hilo. Jambo kila siku.
Mama, kuna swali nataka nikuulize.
Swali gani hilo?
Eti mama, ukisoma ndo unapata kazi?
Kwanza kabisa kusoma ni kuondoa ujinga na kujifunza kitu katika masomo yako. Ukishamaliza elimu yako inategemea na kitu ulichokisomea, ndio unaenda kuajiriwa, ina maana unapata kazi.
Mama, sasa mimi nataka niishi kazi ya baba.
Oh. Kwa hiyo kusoma hutaki?
Ndio.
Kwa hiyo umeamua mwenyewe kusoma hutaki, si ndio mwanangu mtoto mzuri?
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi sawa, subiri babako aje nije nimueleze. Yeye ndo atajua uamuzi. Mtoto mjinga huyu. Ndio maana akaitwa Ndimu.
Wendimu. Uko unafanya nini njoo huku? Unafanya nini huko? Eh? Kazi hutaki au?
Nataka.
Kumbe nenda kalete namba 19 spana. Changamka basi, sio unakuja kama mwanamke bwana. Unataka changamke vipi? Ah. Unaelewa kitu yenyewe? Ndimu. Kalete na ile nyingine ile. Ile kubwa kubwa ile. Kwenye shule hutaki kwenda. Sasa unafikiri hapo utajua namba zenyewe? Ah. Hizi zote zifungui hizi. Basi kalete ile malaya, ile spana malaya. Changamka wewe. Ah. Mbona umeletea sasa spana baskeli?
Baba, mimi sitaki kazi.
Eh?
Sitaki kazi.
Kwa nini?
Nataka shule.
Eh? Leo nataka shule, si ulikata mwenye shule? Ah ah, mimi sitaki kusoma shule.
Nitakushtaki.
Sasa leo unibadilikie tena unishike tunataka mwenye gereji. Unicheke kwa kosa gani? Wewe mwenyewe si ulisema shule hutaki wewe? Umegairi unataka shule leo.
Ndio.
Kwa hiyo umeamua mwenyewe unataka shule.
Ndio.
Utaenda vizuri bila utata.
Ndio.
Unataka shule na utasoma kweli kweli.
Ndio.
Utaacha michezo yote.
Ndio.
Utasoma kweli?
Ndio.
Ah, nenda kwa mama yako mwambie unataka shule. Kwa geza mchezo kufanya makusudi. Wewe famasia na kazi hizi, kazi ngumu hizi. Unatakiwa usome. Uwe na elimu yako bwana. Unakuwa takata kazi ya baba, kazi ya baba. Unadhani mimi napenda mimi si elimu hamna huko. Wewe kazi migumu kama hiyo kufanya binadamu hii. Umekaa huko haya mara mchuma umekuja wa uso. Mtu tena ushakufa tena.
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shamsi YouTube kwa video zaidi. Subscribe.